Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Nawaambia sasa hivi mambo yamebadilika. Gen Z wameshikana hivi wenyewe kwa wenyewe, wameshikana hivi kwa sababu kuna maneno ambao kuna wale wanakujaga pale wanajifanya kama ni Gen Z lakini ni mamluki.
Tunapoteza muda. Kila raia atoke, kila raia atoke kuelekea kwa Mwamposa. Tunakwenda kukesha kule kama tulivyokubaliana. Kwa vile tulitaka kuandamana kwa amani wakakataa. Kesho tutokeni na kila anachojua kwamba mimi natoka na hichi, tutoke na baruti kama tulivyokubaliana, mafuta na kiberiti tutoke na. Mimi na lita 20. Ninazo lita 20. Kesho kitachimbika mpaka wasalende wajue kwamba kumbe sisi ndio, na tukisema tunasema nchi yetu.
Sasa mi ngoja nijielekeze kwanza kwenye issue ambayo tunatakiwa kufanya kesho. Naelewa eh? Sisi tumeendelea na msimamo wetu ni ule ule, chuma kachuma niweka tuweke, yani hamna kulemba. Naelewa eh? Kesho lazima uwe na petroli, naelewa. Wale watakaoenda, wale watakaofanikiwa kwenda kwa Mwamposa jamani, sawa, watu wa Kawe, watu wa Msasani, watu wa Mikocheni, maeneo yote ya karibu yale, wote sogeeni pale, watu wa Bunju, watu wa Mwenge, wote sogeeni Kawe, Tanganyika Packers, sawa. Ukifika shule ya fedha ndio umefika Tanganyika Packers hapo hapo, naelewa. Tunataka kesho mwanzishe pale taharuki, yaani kesho tunataka kufanya jambo ambalo wao wenyewe watakaa kwenye tension, nchi itakaa kwenye tension. Tuifanye kama tulivyoifanya tarehe 29. Yaani nchi ikae kwenye tension zaidi ya siku 2 au 3, wakose mapato, waanze kuhaha. Na hii ni non-stop. Tunafanya kitu ambacho, yani tunafanya kitu ambacho hakina mwisho. Kila siku ni taharuki na kila eneo ni taharuki. Popote pale ulipo, usisingizie kwamba niko Chanika nashindwa kufika Tanganyika Packers. Sio lazima ufike kule. Kuna sehemu nyingi sana tunatakiwa tuzishambulie. Tumeshasema jamani, tunaanza ngazi ya chini kabisa, kuanzia wajumbe ambao ni ma CCM, mabalozi wa nyumba kumi wote wa CCM, wajumbe wa serikali ya mtaa wote wa CCM, mwenyekiti serikali ya mtaa, mtendaji sijui wa kata, mtendaji wa mtaa, sawa. Tunadili nao wao wote. Tunadili na ofisi kuanzia ofisi ya shina ya CCM, sawa, ya mtaa, tia moto, tia kibiriti, yani hamna kulemba, tia kibiriti. Ofisi ya CCM ya shina, tia kibiriti. Ofisi ya CCM ya kata, tia kibiriti. Ofisi ya CCM ya wilaya, tia kibiriti. Serikali za mitaa zote wamejipa wao, washa moto, hamna kulemba. Hivi ndio vitu ambavyo wao wanavithamini. Magari yao haya, kama tulivyosikia siku ile anaongea nani yule mwanasheria mkuu, wanawaza sana kuhusu magari na vitu vya thamani ambavyo wanavitumia wao. Yale magari, yale mavieto yote yale moto. Yaani lolote utakalolikuta wewe la serikali, tia kibiriti. Yale madude ndio yanawapa jeuri.
Sasa hivi wanakuja kwao wakiwa wanajifanya wao ni Gen Z, wanapanga mipango ya maandamano, wanakuja na mambo ambayo sio kawaida. Wakija pale wanaongea maneno ya ajabu ajabu, alafu akaunti zinakuwa zinafungwa. Na kuna watu wengi wanafanya kazi na serikali, kuna wanajeshi sasa hivi wanaanza kuja ndani ya TikTok, kuna polisi wakiwa wanajulikana tayari, watu washawamaki, lakini wanatumia akaunti tofauti tofauti. Sasa, unajua sasa hivi kuna vuta ni kuvute ndani ya TikTok, mambo yote hayajakuwa sawa. Kwa sababu ya nini? Kila mtu anakuja na siasa yake nyingine haieleweki. Unaona ni kipi sahihi kati ya wote pande zote mbili. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.